Kibamba tumemfuma dada yetu mmoja anaitwa Zuwena Platnumz, Zuwena wa Diamond, ameng'aa kinoma noma. Zuwena, habari yako ikoje?
Kama unavyoona habari yangu ni safi kabisa, niko vizuri, nashukuru Mungu.
Lakini Zuwena, uko kwenye project mpya ambayo leo imezinduliwa rasmi ya panaitwa Connection hapa, Connection Entertainment, Connection Studio. Wewe umeona nini mpaka unasema nitatulia hapa, kutokana na tunakujua Zuwena nyuma nyuma huko tulikuona maeneo ya Lokoma kule, tukakuona tena una bosi mmoja Marekani huko, wanajua kwamba wewe sasa hivi upo kwenye timu mpya.
Ya nadhani watajua kuanzia sasa.
Maana hiyo mpaka sasa hivi hawajaona.
Unajua kila kitu chako huwezi kuwa unatangaza tangaza tu, huwezi kuwa unatangaza sawa niko wapi si nini nini, so huwezi kutangaza, ila watu wataona tu vile mafanikio yako, unafanya mziki, unafanya nini, watajua tu wenyewe, sio mpaka waambie watu, acha watu wajionee wenyewe.
Unahisi hapa ni sehemu sahihi kwa upande wako au kuna vigezo unaona kabisa kwamba kigezo hichi hapa sijui kama nitafika hata miezi miwili?
Kwangu mimi ni sehemu sahihi kwangu. Mimi kwangu ni sehemu sahihi sana kwangu, labda tu yatokee mengine, lakini mimi nahisi niko sehemu sahihi tu.
Sawa, unahisi hapa bosi sure ameona nini kwa Zuwena Platnumz akasema ngoja nianze na Zuwena kwanza na si mtu mwingine, kwa sababu ya hizi nyimbo zako ambazo zina trend sasa hivi au kwa sababu ya video vixen wako?
No, sio watu video vixen wangu, ila ameona kipaji kikubwa ndani yangu na vile mimi niko na, yani napenda kujituma sana. Ni mtu wa kujituma, yani wa kusubutu. Kwa hiyo kaona mtu anasubutu anajituma, sasa kwa nini asinisupport? Kwa hiyo kaona acha nikusupport, tukae hapa chini tufanye kazi ukiwa chini yangu ya Connection Studio. So akaona na kipaji cha kufanya, ajua mtu anafanya. Kama sina kitu asingeniita.
Tutegemee kukuona kwenye lipi sasa kati ya video vixen au muziki?
Mziki. Mziki. Sana sana mziki. Video vixen nitafanya lakini sana mziki.
Sawa. Bwana Zuwena Platnumz, kwa mfano sasa hivi hauna chochote kitu alafu Mange Kimambi anatoa milioni 4, milioni 8, milioni 10. Wewe unahitajika uwe faragha, kitu chako cha faragha pale kiwe wazi, lakini atumiwe Mange Kimambi shingapi akuwekee mezani pale? Unasema bwana Mange, niwekee kiasi kadhaa, faragha yangu mimi na bebi wangu mpya utaipata live.
Sidhani kama ataweza kunilipa kwanza Mange Kimambi. Sidhani kama ataweza kunilipa ila ninazotaka mimi. Mimi napenda hela.
Shingapi? Kiasi gani unataka Mange akupe?
Kama akiwa na dola elfu maybe kidogo at least hata dola milioni 60, dola milioni 60 akiwa nayo.
Dola milioni 60.
Yeah, milioni 60 at least hivyo.
Sio milioni 60, dola milioni 60.
Dola milioni 60 dollars. Nadhani unaelewa dola. Kama atakuwa nayo hiyo hiyo tu hiyo kidogo hiyo.
Faragha yako unajiachia.
Na vile bibi yangu nampenda, sio mbovu, ni mtu mzuri anaeleweka popote anaendeka. Tunajiachia.
Kwa mnajiachia nini? Hiyo mtonyo tu kipatikana.
Ana weusi sehemu yoyote bibi wangu, sio kama wale wengine wamepostiwa sio mara weusi sio nini. Hamna, yuko amenyoka.
Zuwena naye ana macho na umekuwa umechungulia chungulia.
Mara nimeangalia na siku na giza tu. Ila wangu mimi so but lakini kila kitu afu lakini siwezi kufanya kitu kama hicho, siwezi bwana.
Kila kitu cheupe.
Hata
Sasa umesema mpaka ipatikane dola milioni.
toa hizo hela.
Kama nayo lakini ruksa uko tayari kujiachia.
Lakini nitafikiria sana napo. Ndio nimefikiria hivi lakini I say lakini hela nayo hela sometimes hela nikiona hela naweza kama nikajaribu nikiona hela. Yeah.
Zuwena, tutegemee nini huu mwisho wa mwaka sasa hivi, kwa sababu tumeona bibi mpya imeenda kinoma noma, watu wameipokea fresh tu. Sasa baada ya hapa sasa tupo Connection hapa, tutegemee kuona nini kitakachozaliwa hapa, kitakachotoka kwa Zuwena Platnumz?
Yani kwa sasa wategemee kitu kingine kikubwa sana ndani ya mwaka huu, mwishoni mwa mwaka mwezi wa 12 wategemee kitu kikubwa zaidi ya Baby Mpya. So naomba tu support yao sana kwangu. Kama wale support Baby Mpya basi wasupport na kazi yangu nyingine. So tuna Connection Music, tuko na producer mzuri Triton, anafanya vitu vikubwa sana vizuri. Ya Triton number 1 Tanzania nzima, producer ambaye anajua kugonga nyimbo aina yoyote. Singeli anafanya, sema piano, nyimbo yote hizi maboringo anapiga zote. Kwa hiyo Triton wengi wanamfahamu, nadhani wanamfahamu Triton.
Na kuna mtu alining'ata sikio kwamba inawezekana Triton ndo anapumzika kwa Zuwena.
Nani huyu? Mbona watu wanaombea dunia hii? Hata sisi sijatangaza tayari.
Ha?
Lakini kwani ni mbani kipoa kwa Triton?
Kwa hiyo tafsiri yake ushapoa.
On the beat.
Kwa sababu kuna mtu ananiambia kuna producer mmoja ndo anapoa pale kwa Zuwena, na wewe umetaja, uanza kutaja neno Triton ndio umeanza kutabasamu.
Ni jina ambalo linatamkika vizuri, jina zuri, yani linaongeleka sehemu yote, hata ukiwa faragha kusema Triton, yo linakaa, ila ni producer mzuri tu cha kwanza.
Hata akiwa ikifikia muda nitaweza nikasema Triton
Ndio shemeji yetu, ndio bibi mpya.
ndio shemeji yenu, lakini bado kwanza kuitangaza.
Kwa tafsiri yake hapa muda ndio ushafikia wa kusema Triton ndio shemeji yetu. Sisi wa Cuba tumeshaelewa.
Yeah, of course nadhani ni hivyo, lakini kwangu mimi ni producer wangu ambaye anasupport kazi zangu sana kuliko vitu vingine. Kikubwa sisi tunafanya kazi sana kuliko vitu vingine.
Producer lakini shemeji.
Mimi nimeshasema shemeji.
Twende kwenye imani ambayo bosi wetu anayo sasa hivi. Wewe kwa sababu bosi tumemuona, bosi kweli, bosi amesema kabisa mzigo anao, mzigo upo na kama umepungua museme, uwezo wa kuongeza upo. Sasa kwenye upande wa imani ambayo ulikuwa nayo, haijakupa shida kusema kwamba naingia pale lakini sije nikashawishika hivi na hivi?
Mimi imani hainishtui kwa kuwa mimi najua lengo langu ni nini. Kuhusu swala la imani ni kila mtu. Unaweza kaa huko nje usiwe mwanamuziki, ukawa unafanya mabiashara zako mengine, ukawa ndani ya imani hiyo. Havitishi. Kwa kila mtu na imani yake anaamua. Kwa hiyo mtu mwingine anaabudu miti, mwingine anaabudu nini. Kila mtu anaabudu anachojisikia kuabudu, wote tuko huru. Kwa mimi haijanishtua wala sijaogopa chochote. Mimi niko na focus na mambo yangu alionileta hapa, na deal na vitu vyangu tu. Hivyo vingine sidili navyo. Kwa hiyo mimi maisha yangu siogopagi sehemu yoyote. Hata kwa kuna giza kubwa na kikubwa natafuta kitu gani? Yaani mimi lengo yangu ni yapi? Nitatulia, nitapekua pale, nitoe ninachokitaka, niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo mimi vitu kama usiogopi, vitu kama usiogopagi. Hata iweje siogopi, yani kwa imani haikanishtui.
Sawa, Watanzania sasa hivi wanaokutazama wajue rasmi sasa hivi wewe unapatikana chini ya watu wa aina gani. Yaani waambie sasa hivi mimi sasa hivi Zuwena Platinum rasmi sasa hivi niko sehemu fulani.
Sio watu aina gani? Mimi niko studio Connection Music Kibamba CCM. Sio watu aina gani? Tuko studio Kibamba CCM Connection Music. So naamini watu wengi sana natamani wafike mahali hapo walipofika. Mimi watu wengi walikuwa wananitafuta kwa simu. Bwana tunataka tuunganishie hapo, sio kaka wanafanya muziki. Unajua kwenda kurekodi sometimes mtu anaambiwa aje arekodi pa bure. Unajua wasanii wengi yani hela kwenda kulipa studio milioni 1 ngapi, mwingine anakuwa hana uwezo huo. Hatujafanana vipato. Kwa hiyo mtu ambaye anaamua kutoa kujitolea kuwasupport vijana ili wafikie kwenye ndoto zao ni mtu wa kumheshimu sana. Swala la imani sijui nini hivyo vitu mwachie yeye mwenyewe. Wewe angalia kichwani kwako, akili yako wewe unataka ufike wapi. Ni hicho tu, ukizingatia utafika mbali. Lakini ukiwa ni mtu muoga, hata maandiko wanasema yani ukiwa yani akili yako kama huna uwezo wa kufikiri, uoga. Yani uoga kitu ambacho Mungu hapendi. Yani hofu ni kitu kibaya katika maisha yote mwanadamu. Ukiwa na hofu hutafika mbali katika malengo yako. Kwa hiyo ukiondoa hofu, unaona mimi kama niko ni mwanamke, nimeondoa hofu. Kwa hiyo kuingia kwenye imani hizo ni wewe ukitaka mwenyewe.